Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima liyundhira ba'san shadida min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Amma kwa hakika shukrani na sifa njema zote kwa ukamilifu wake zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama kwa hakika inafahamika kwa wengi wetu sisi kwamba ulikuwa ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kila siku ya Ijumaa kuisoma sura hii ambayo ilikuwa ni mahsusi, kwamba inawezekana siku nyingine akawa anaisoma, lakini siku ya Ijumaa ilikuwa ni sunna, kwamba ni mwenendo wake, kwamba alikuwa hili jambo akilifanya katika maisha yake, na akahusia kwamba sisi umati wake kwamba tuishikamane na swala hili, kuendeleza kuisoma sura hii, na pia akataja fadhila zilizowemo na umuhimu wa sisi kuisoma sura hii. Lakini tukasema kwamba la muhimu zaidi ni kusoma na kufahamu yale yaliyomo ndani yake na kupata ibra na mazingatio kwamba kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna hikma gani, japokuwa kuna sura Ijumaa, lakini yeye alihusia ama alikuwa akisoma Suratul Kahfi katika siku hii ya Ijumaa. Kwa hiyo tunafahamu fadhila mbalimbali zimeelezwa, zimetajwa, lakini sisi cha muhimu ni kuangalia ile sura yenyewe, mwelekeo na mtizamo wake, nini Allah subhanahu wa ta'ala anajaribu sisi kutueleza. Kwa hiyo ikasema sura yenyewe kwanza inaanza na alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka yeye mwenye kustahiki sifa zote na shukrani zote. Kwa nini? Kwa sababu yeye kamteremshia mtume wake Mtume wetu Muhammad sallallahu kitabu, tena hakufanya kitabu chenyewe kikawa kina upotovu, kikawa hakifahamiki, kikawa kina mikanganyiko kwamba hakieleweki. La, kama kakifanya kitabu kuwa kiko wazi, Qur'an al-Mubin, Qur'an yenye kubainisha kwamba kila kitu kiko wazi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akifanya kitabu kwa chepesi kabisa. Lakini baada ya hapo Allah sasa akasema qayyima, tena kitabu chenyewe kina sifa ya pili kwamba hakibadiliki, kimesimama sawa sawa, yani hakitetereki. Labda leo kitabu hichi kitakupo hivi, kesho kutahitaji mabadiliko. La, vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyokadiria ndio vile vile itavyokuwa, hakuna mabadiliko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baada ya kueleza sifa hizo kuu mbili za kitabu chake, lakini pia akaeleza nini makusudio, akasema liyundhira ba'san shadida min ladunhu, ili hichi kitabu makusudio kitoe onyo kali juu ya adhabu kutoka kwake, adhabu kali kutoka kwake. Tena wabushira almu'minina alladhina ya'maluna salihata, na pia kitoe bishara njema kwa wale watakaoamini kisha wakafatisha na matendo yaliokuwa mazuri. Kwa hiyo akakiamini kisha akashikamana na yale Allah subhanahu wa ta'ala alioamrisha yafanywe, kwamba anna lahum ajran hasana, hakika hao Allah subhanahu wa ta'ala anasema wenye kufanya hayo waliokiamini kitabu hicho kisha wakafata yaliokuwa ndani yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema kawaandalia ujira uliokuwa bora kabisa. Kama tumesema hakuna mfano wa ujira Allah subhanahu wa ta'ala aliotuandalia, anaweza mwanadamu akaufahamu wala akauelewa, ama katika fikra zake basi akafikiri ni ujira gani Allah subhanahu wa ta'ala alotokea. Tena makithina fi abada, tena wakae humo katika ujira huo, yani wautumie huo ujira, makithina fi abada, abada, maisha yao yote, kwamba tena hakutakuwa hakuna kifo, hakuna kupata wala kesho kuna kukosa, kwamba leo furaha kesho huzuni, leo kicheko kesho kilio. La, huko hakuna, huko ni furaha, starehe, neema kwenda mbele, kwamba huko maadamu akishafika huko tena yeye makithina fi abada, milele milele, kwamba yupo katika Allah subhanahu katika yaliyokuwa bora, Tena milele kwa milele. Lakini baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoka kidogo, akasema yundhira alladhina qalu tahadha Allahu walada, na ikiwaonye wale wanaosema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto, kwamba Allah akajifanyia yeye ana mtoto. Kwa hiyo baada ya kuongea na jumla jamala makusudio kitabu hichi katika makundi yote, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelekea kundi hili, na tukasema kwa nini kundi hili? Tukasema kwa sababu moja kuu kwamba duniani kuna dini mbili tu ambazo kwa wao ndio zina competition ama zinashindana, kwamba wao zina claim kwamba ndio zimetumwa kwa watu wote. Kwa hiyo zimekuwa kama vile ni dini pinzani baina ya Uislamu na dini hii ya ambao wanasema kwamba Allah ana mtoto. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonya. Kwa nini? Kwa sababu sema hawa maisha watakuwa wao ndio wanakuja kwa Waislamu, kuja kuwaita watu katika itikadi yao hii ipi, ya kwamba Allah ana mtoto. Lakini Allah anatufahamisha sasa nini upotofu wa itikadi yao. Ma lahum bihi min ilmi, hakika hao wenye kuwaita watu katika hiyo njia ama wao wenye itikadi hiyo hawana ilmu ya hilo wanalosema, tena wala liabahim, wala baba zao ambao wamewakuta wakifanya na wao wakaja wakafatisha wakutana na baba yao, wote hawana ilmu, baba zao hawana ilmu na wao wenyewe wenye kusema hilo hawana ilmu. Kaburat kalimat takhruju min afwahihim, kwa Allah akasema hilo ni neno ovu mno linalotoka katika vinywa vyao, kwamba hili neno linalosema Allah anasema ni neno ovu mno. In yakuluna illa kadhiba, tena hakuna chochote wanachokisema katika hayo wanaonena basi isipokuwa wao wanasema uongo, kwamba hakuna njia yote ya wao ya kuweza kulitolea ushahidi swala hili kwamba Mungu ikisha Bi Maryam ikisha akapatikana Isa ikisha huyu akawa mwana wa Mungu. Hili swala hakuna njia yoyote ya madamu katika hali yoyote katika elimu yoyote basi akaweza kulitoa ushahidi kwamba jambo linaweza likawa kweli, kwamba Mungu ikisha kupitia Maryam akapata mtoto, Maryam akamja mzito kisha akajifungua mtoto, mtoto wa Mungu. Hili jambo akili ya mwanadamu kitimamu yote atakayefikiri akakaa kwa makini anafahamu kwamba hili jambo haliwezekani. Haliwezekani. Kama ndio hivyo basi pia inawezekana Maryam naye pia awe Mungu, haiwi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hawa hili swala ni waongo. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe wakikaa wakitafakari na kufikiria kina, wanafahamu kwamba wao hawana mashiko ya swala hili, hakuna mashiko kabisa katika swala hili. Kwa hiyo Allah Subhanahu baada hapo anasema fala'alaka baghi'un nafsaka, basi huenda wewe ukaihilikisha nafsi yako, huenda wewe ukaitia nafsi yako katika majuto, katika mashaka, katika masikitiko makubwa kwa kuonekea hawa huzuni. Kwa nini? Ala atharihim, kwa kwao kufuata yale walikuwa wanaofanya waliopita nyuma kabla yao. Yani yapi? Hawa kwamba wamekuta baba zao, kwamba baba zao wanasema kwamba Mungu ana mwana, na wao bila kwenda kutafuta ukweli na kutaka kujua haki na kutaka kujua je, kweli jambo hili linawezekana, kwamba ala athari mwao sasa wakawa wao wanafata lile wazee wao walikuwa wanalifanya. Hawataki wao kutaka kujua ukweli kwamba sisi tumekuta wazee wetu na tumekuta hili na hili, lakini hiyo wanavyoambiwa in lam yu'minu bihadha alhadith asafa, kwamba wao wanapoambiwa, wanapoelezwa kuhusu hili bado kwamba Allah hana mwana, wao wanaendelea kubakia na kule kule ambao wazazi wao walipo, kwamba hawa sasa kilichobakia kwao hakuna hoja ya kushika hili isipokuwa kwamba hili lao wamekuta nao wazee wao wanalifanya bila kufikiria katika hoja za kiakili na kutaka kujua zaidi. Kwa hiyo wanapokuja kufahamishwa kwamba hili swala la kumwambia Allah na mtoto, hili swala halina mashiko, wao wanaendelea kulifanya. Kwa hiyo tunaambiwa falahala, basi usikafika stage kwamba we nafsi yako ukahilikisha ukaitia kwenye mashaka makubwa, kwa sababu kwa wao wamekataa kuliamini swala hili. Hii ndio Mtume za salam anaambiwa na sisi tunafahamishwa kwamba hawa wao wanachokifuata ala atharihim, kile kile walichokutana wazee wao na wao wameshikamana na itikadi hiyo. Lakini kiilmu, ili sala katika ilmu haikubali kwamba Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha Na sie tuelewe kwamba swala hili halina, na sisi Waislamu tuonee huruma, lakini tunaambiwa isifike stage mwanadamu tena ukajihilikisha nafsi yako ukajitoa katika kila hali tena, ili wao wafahamu kwamba ukataka wao watuelewe sisi nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea. Lazima wale ambao wanakamata na wao waje wafanye tafakuri na kufikiri juu ya jambo alizotafahamu wenyewe katika nature ya mwanadamu kabisa, katika fitra anaelewa Mwenyezi Mungu hawezi utukufu wake akawa na mtoto. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuelewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwamba hili swala ni swala zito, na sisi Waislamu tuwe makini, na wale tuliokuwa nao karibu, basi sisi wetu tunawafahamisha na tunaeleza kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametakasika. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tuwe pamoja na cha Mungu. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.